Tupo penye tumefika na naamini kama itakuwa mechi nzuri. Asante.
Na maswali yoyote kwa mwalimu? Yes.
Asante sana. Nikizani it's gonna be a special day kwangu kukutana na timu yenye nimekuwa ndani katika naweza sema kama miaka miwili na nusu. Ni timu fasi penyewe nimeacha marafiki wengi mpaka hivi wangariki. Lakini ni mechi ya ligi, ni mechi ya tatu. Kuna kitu special, lakini naweza sema kama chenye tunaenda kufanya kesho ni kuhakikisha Namungo inajiweka kwenye mazingira mazuri ya kuwa na mchezo mzuri. Mbele ya kutafuta matokeo, kukuwa kwanza na mchezo mzuri na kuzingatia kile kenye tumejiandaa nacho. Ni kweli tunaenda kucheza na timu yenye naweza sema kama ina record nzuri kwenye mechi mbili za kwanza, kufunga goli 5 mara pili, kutokuruhusu goli, lakini hiyo changamoto yote hiyo yote ni motisha kwetu, ni motivation kwetu kufanya vizuri kesho. Sijasikia. Kikosi naweza sema kama wenyewe walikuwa majeruhi. Lusajo ameshapona. Tuna mchezaji mmoja tu Patern mwenyewe amepata injury train katika hizi wiki mbili zinaisha, lakini wengine wote wako vizuri.
Sawa. Swali la mwisho?
Yes, coach, final question. Unakwenda kucheza na timu ambayo pengine tunaweza kusema almost bora katika michuano yote ya kimataifa, lakini na hapa nyumbani pengine nafikiri ni ugumu kiasi gani kukutana na timu ya namna hiyo? Umejipangaje kuhakikisha unakwenda kufanya vizuri tofauti na wengine ambao wamecheza naye?
Nikizani ndio maana nimesema kama kukutana na timu ya hiyo ya namna hiyo ni motivation kwetu, motivation kwa wachezaji, kuonesha ubora wao, lakini naweza sema kama kitu muhimu ni kuingia kwenye mechi na kuwa na courage, kuwa na kutokuogopa. Juu after dakika 90 kuna matokeo yenye yatatokea, lakini tunataka hayo matokeo yatokee, lakini tumefanya kila kitu kiko ndani ya uwezo wetu kwa kusema tukue na mchezo mzuri, na naamini mimi naamini kama huyo mchezo utakuwa mzuri kuliko watu wanawazia. Asante sana.
Na mwalimu, asante sana. Sasa Jacob Masawe, elezeni nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea mchezo huu dhidi ya Young African?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya njema. Tumekuwa na kipindi kirefu kizuri cha kujiandaa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Yanga. Tumeendelea kupokea maelekezo na mafunzo kutoka kwa mwalimu wetu. Tumaini letu kubwa sisi wachezaji ni kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Tumejiandaa vizuri kimwili, kiakili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kesho.
Sawa. Maswali matatu kwa mchezaji. Naam.
Captain, unakwenda kucheza na Young Africans ambao wana uimara katika eneo la kiungo. Wewe pia unacheza katika eneo hilo ndani ya Namungo. Kuna mchezaji yoyote ambaye unasema sasa kesho tunaenda kudili naye ili kupunguza yale makali katika eneo hilo?
Ili uwe bora lazima ucheze na mtu aliye bora. Kwa hiyo sisi wachezaji katika eneo la kiungo, mwalimu au benchi la ufundi kwa ujumla umeona katika hayo. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri katika eneo hilo na matarajio yetu makubwa kwamba tutakwenda kuonyeshana kile ambacho kila mtu amejiandaa katika hilo.
Swali jingine? Swali? Nahodha, tueleze matokeo ya Young African nyinyi kama wachezaji mnayafahamu katika mechi mbili zilizopita. Nyinyi kama wachezaji, matokeo haya yana nafasi gani kwenu kuelekea katika mchezo wa kesho?
Kwetu sisi ni changamoto kwetu kuhakikisha kwamba tunaingia katika mchezo huo tukiwa na hali ya kujiamini na kupata matokeo. Tunaheshimu Matokeo ambayo Yanga wameyapata katika mechi zao za ligi pamoja na za kimataifa. Kwetu sisi inatupa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tutaingia vizuri katika mchezo wa kesho ili na sisi tupate matokeo. Hakuna timu isiyofungwa katika mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi pamoja na uzuri wao na matokeo mazuri ambayo wameyapata katika michezo yao, na sisi tumelijua hilo, na sisi hilo ndio limekuwa kitu ambacho kinatupa nguvu zaidi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana. Swali la nyongeza au sawa.
Yes. Football ni science na art. Kwenye science na art lazima kuna bustani. Najua mmefanya research juu ya wapinzani wenu. Mwalimu alikuwepo kule, amewaibia kasiri fulani hivi kuelekea katika mchezo huu. Na kasiri yako ni kapi?
Kwanza nimshukuru mwalimu kwa kuendelea kutupa vitu vilivyo vizuri zaidi kuelekea katika mchezo wetu wa Yanga kesho. Hayo yanabaki kwetu kwamba ni vitu gani ambavyo mwalimu ametuelekeza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi. Kitu kizuri hakiwezi kuwa hakina kasoro. Kwa zile kasoro ambazo mwalimu ametuelekeza, hizo ndo tunazoingia nazo katika mchezo wa kesho ili sisi tuweze kupata matokeo mazuri. Yanga pamoja na ubora wao, lakini kuna mapungufu walionayo. Kwa hiyo hayo mapungufu mwalimu ameshayafanyia kazi kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunaingia vizuri na tunatumia yale mapungufu ili sisi tuweze kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kesho.
Na asante sana, shukrani sana. Asante sana.
Asante sana.